Itakuwaje kusikia Baraka kajichubua, Popa pika pombe, Harmonize mitaro wanazibua, au wasakatonge nawe usitarabu wanakamua.
Live kutoka Hits21 YouTube channel pekee ambayo inakusogezea mastori mbalimbali kuhusiana hivi na maisha ya wasanii na maisha halisi kabisa. Kikubwa sisi ambacho tunakukumbusha kila siku ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Hits21, Hits21, lakini pia hivi kuendelea hivi kutufuatilia zaidi kupitia akaunti yetu ya Instagram kwa ajili ya kupata update mbalimbali, tufahamike kama Hits21, na mpango mzima utakuwa umekaa sawa kabisa. Benito Jago Lita Entertainer kama kawa, behind the camera tupo na Jay na tunakusogezea exclusive interview na msanii kutoka nyanda za juu kusini, Kioo, moja kati ya wasanii ambaye amefanya kazi kubwa sana, moja kati ya wasanii pia ambaye anawakilisha vizuri kwenye ramani ya muziki wa kusini mwa Tanzania. Mambo ni aje za siku, bishe zinaenda, harakati za kimaisha, na siku hizi unang'aa mzee, unyamwezi.
Fresh babu. Mungu anajali. Yeah. Kibishi yani. Kawaida.
Bwana, karibu sana kwenye mjengo wa Hits21 siku hii hapa leo eh?
Bwana, nimekaribia, nimekaribia.
Karibu sana. Watu wengi hivyo huwa natamani sana kumuona Ivani, na watu wengi hivyo natamani kusikia mengi sana kuhusiana na kazi zako za kimziki na wewe pia ni nani.
Yeah.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu, leo uanze kutuelezea Ivani hivi ni nani na safari yake ya mziki pia imeanza wapi na saizi ipo wapi.
Kwanza Ivani ni msanii chanya kwenye matokeo ya mziki wa nyanda za juu kusini. Ni msanii ambaye anafanya mapinduzi ambayo watu hawakutegemea kabisa. Safari yangu ya mziki, mimi nimeanza mziki kitambo kidogo, lakini watu walikuwa wanijui kama Ivani, lakini nilikuja kutoa nyimbo ya Itakuwaje ndo Watanzania wakanijua kama Ivani anafanya mziki. Yeah.
Tuanzie nyuma kidogo.
Naam.
Kuna baadhi ya kazi pia ulizifanya na zilibatika hivi kufanyiwa pia video.
Yeah.
Ngoma kama Silali, kuna ngoma pia kama Chapombe.
Naam.
Ni moja kati ya kazi ambazo pia zilikuwa kali. Ni sababu zipi ambazo zilifanya hizi kazi zisikutoe?
Ukitaka kuangalia ni kila kitu kina wakati wake na muda wake pia. Ukitaka kuangalia kipindi ambacho nilikuwa natoa hizo kazi ni kipindi ambacho nilikuwa ni mdogo hata kiumri, kwa hiyo nilikuwa sina ile knowledge zaidi ya mziki. Yeah. Lakini ukitaka kuangalia kazi ambazo nimekuja kutoa baadaye ni kazi ambazo zimefanya vizuri pia na watu wamezisikia. Hivyo.
Hivi ni kazi ambazo zilikuwa nzuri na pia zilifanya hivyo, ulibahatika hivi kuzifanyia video.
Naam. Naam.
Hivi ulishawahi kuzifikiria labda kuzirudia hivi kipindi cha mbeleni?
Hapana, mi siwezi kurudia ngoma ambayo nishaumizia kichwa, nishaifikiria, kwa sababu mi ni msanii ambaye na kazi nyingi, afu natoa kila kazi ambayo natoa mi inakuwa ni nzuri na watu wanaipenda. Kwa hiyo sifikiri tena kuja kurudia ngoma za zamani kwa sababu saizi ni mpya tena Ivan. Yeah.
Watu wakimzungumzia Ivani, hivi unafikiria kufahamika kwako hivi kumeanza kutokana hivi na hits ipi?
Naam. Ni nyimbo zote ambazo nimetoa, lakini kila kitu kinakuwa na hatua zake. Kila nyimbo ina hatua zake, kwa sababu ukitaka kuangalia nyimbo yangu ya kwanza ni Silali. Ilinifahamisha kimtaa pia na Kata, wakanijua kama msanii wa Kata, umeelewa?
Msanii wa kati.
Yeah, nikaja
Show za vipaimara kama kawaida.
vitu kama hivyo, lakini nikaja nikatoa Itakuwaje ndio nikawa msanii wa Tanzania, watu wananijua. Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Hebu tuzungumzie project pia itakuwaje. Hivi watu wengi walifurahishwa na art ambayo umetumia ndani.
Naam.
Idea ya kufanya hivi itakuwaje, kutajataja watu hivi ile majina, wapi ilitoka?
Idea ilitoka kutokana na maisha ambayo mimi naishi, maisha ya kimziki. Unaangalia fulani hivi na imagine kama labda Jagori hivi, labda ukawa labda goalkeeper wa mpira, umeelewa?
Yeah.
Itakuwa yani watu wanakuwa wanakuonaje?
Ushakuaga.
Yeah, hivyo.
Ushakuaga hivi.
Labda si wewe bonge hivi, labda ukawa mwembamba, vitu kama hivyo, yeah.
Noma.
Naam.
Hivi kuna baadhi ya watu pia pale hivi umewataja hivi watu kama kina Madam Rita na wengine wengine hivi Masters.
Yeah. Yeah.
Wenyewe hivi walichukuliaje kile kitendo au kuna feedback yote hivi umeipata kutoka kwao?
Kila msanii ambaye nimemtaja kwenye nyimbo Itakuwaje amejisikia vizuri kwa sababu pia imemuongezea jina. Kama ukitaka kuangalia kuna baadhi ya labda presenter wa hapa hapa Iringa wengine, labda kuna watu nimeongeza majina kama kina Fili. Wale nimeongezea majina kwamba na Fili naye anaendelea kuwepo kwenye time kusikika kwenye nyimbo, yani kila sehemu ikipigwa na Fili yumo. Yeah.
Baada ya siku chache kidogo baada ya kutoa hivyo itakuwaje, tukuja kuona pia kuna msanii amekuja kutoa ngoma ambayo ina idea kama ya kwako, Rayvanny, ilikuwa inaitwa Natafuta Kiki.
No. Yeah.
Ni mgongano wa idea au kuna vitu ulimegea?
Hapana, nahisi kila msanii anakuwa na idea yake kichwani. Umeelewa? Yaani kitu ambacho nafikiria mimi sio sawa unachofikiria wewe, lakini Yani shabiki ndo anajua kwamba fulani na fulani labda wameigana, umeelewa? Lakini mimi na Rayvanny nahisi tulikuwa na idea tofauti.
Project yako ya Itakuwaje ni moja kati ya project ambayo imekuwa kubwa sana, moja kati ya project pia ambayo imekutambulisha labda katika ulimwengu huu wa mziki.
Naam.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unajivunia kwenye hii project? Kuna mafanikio gani makubwa ambayo sisi hatuyajui ambayo umeyapata kupitia hii project?
Cha kwanza mafanikio ambayo nimeyapata kwenye Itakuwaje ni mafanikio ambayo naishi nayo mpaka sasa hivi. Kita kuangalia nimeongeza fan base cha kwanza. Labda nilikuwa sijulikani kwa ukubwa huo, lakini sasa hizi kila mtu anamjua Ivan Iringa, umeelewa? Afu ukitaka kuangalia imenipa connection tofauti tofauti na producers, wasanii wenzangu pia wakubwa, umeelewa? Watu wa media tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi najivunia kwenye maisha yangu kutokana na nyimbo Itakuwaje.
Mengi vitu tumeona sana, mengine pia tumesikia kuhusiana na hii project hivi itakuwaje.
Yeah.
Tuanzie kwenye mpango wa video.
Naam.
Hii ngoma kwa nini wewe kama wewe haujatolea video?
Itakuwaje ni ngoma ambayo kila director nilikuwa nikimtumia kwamba afanye, na wengine waliokuwa wanaomba walikuwa wanashindwa script. Sababu ni ngoma ambayo mimi nilifikiria sana, niumiza kichwa, wewe mwenyewe unajua. Na kila director kila akisikiza ngoma anatamani aifanye kwa ukubwa, lakini anashindwa kutokana na script ambavyo ataitengeneza na wale watu atawapataje, umeelewa? Ndio ilikuwa issue kama hiyo.
Kuna baadhi ya video, kuna video ambayo pia ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali na tuliona kuna mtu mwingine pia anajiita Ivan na alifanya video, yani alitumia audio na akafanya na video pia ya ngoma yako hivi itakuwaje.
Naam. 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 Yeah. Naam.
Watu wakahisi kuwa labda ile ngoma uliiba sehemu.
Yeah.
What's happened?
Kitu ambacho mi Ivan huwa najivunia siku zote, mi nimesema ni msanii mwenye matokeo chanya kwenye mziki. Mi ni msanii wa kwanza cha kwanza kuwa na mtu ambaye anafanya cover za nyimbo yangu kila nikitoa. Umeelewa? Yaani kitu ambacho mimi huwa najivunia siku zote kwenye mziki wangu, kwa sababu itakuwaje yule jamaa alifanya cover. Kwanza aliniomba. Umeelewa? Aliomba uongozi wangu, anaomba afanye cover. Uongozi akamwambia poa, kama utafanya cover fresh unaweza ukafanya. Na ndo akafanya cover na akanitumia, bro, nimefanya hii hapa iko poa. Nikamwambia fresh mwanangu, iko poa. Umeelewa? Ni shabiki yangu ambaye anapenda mziki wangu cha kwanza, afu ni shabiki yangu ambaye pia kuna vitu anaviiga kutoka kwangu, ndio maana alifanya cover. Na so yeye tu, kuna wasanii wengi tu ambao walifanya cover, na hisi kama walifuatilia YouTube pale. Yeah.
Baada hivi ya kutoka ile video pia kuna director pia ambaye alifanya video yako ya awali ya itakuwaje, anaitwa Shama.
Naam. Naam. Naam.
Baadaye alikuja akacomplain sana kuwa amekufanyia video, ametumia gharama zake, ameshoot, lakini mwisho wa siku umekuja umekataa ile video. Kitu gani ambacho kilikupelekea wewe ukaja ukaikataa ile video?
Hilo swala siwezi kulizungumzia kwa upana sana kwa sababu ilikuwa ni chini ya management na management yangu ndio ilikuwa inahusika na kila kitu na video. Kwamba mimi nilikuwa ni msanii ambaye naenda kushoot tu. Shama mwenyewe mimi nilikuwa simjui, nilimjulia tu tulipokuwa location.
Baada ya Itakuwaje kuwa ni hit song, ni moja kati ya ngoma ambayo pia ilifanywa hivi na producer Floriz.
Yeah. Now.
Mengi sana akatokea mpaka wewe ikafikia sehemu Floriz anakumind kupitia mitandao ya kijamii kuwa umeanza kumvimbia, utimbi studio, unaahirisha promise. Kitu gani ambacho kilikuotesha mapembe zaidi ukafikia hizo hatua?
Sisi ni binadamu unavyojua, na kila binadamu anakuwa na kasoro zake kwenye maisha, vitu kama hivyo, na ndio maana mimi na Floriz ilitokea sitofahamu za hapa na pale, lakini mimi najua ni ubinadamu tu, vitu kama hivyo kutokea. Na mimi nilivyotambua kosa ni muomba radhi, na yeye alivyotambua kosa aliniomba radhi, mambo yanaendelea kama hivi, tuko pamoja tunafanya kazi.
Okay, baada pia kutoa hivi project hivi kufanya vizuri vitakuwaje?
Naam.
Watu wengi tumekuja kuamini kama Ivan hivi alibahatisha itakuwaje, kwa sababu kazi ambazo zinatoka saizi kama hugusi pale ambapo mashabiki ambapo wanapataka. Nini ambacho unahisi kuwa kinasababisha hii?
No man. Unakumbuka kuna nyimbo yangu ambayo ni kubwa sana Tanzania na ndo ambayo mpaka leo wanajivunia, acha na itakuwaje, inaitwa Ingia, ambayo nilifanya kazi na director mkubwa kabisa Bongo hapa, na ndo video ambayo ilosumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo, na ukitaka kuangalia ina viewers wengi, umeelewa? Inaitwa Ingia. Huwezi kusema ni bahatisha mzee. Mimi toka nilivyoanza napanda ngazi, sijaishuka. Kwenye ngoma mimi napanda ngazi.
Ukitazama mapokeo ya Ingia kwa mtaa na mapokeo ya Itakuwaje kwa mtaa, ipi watu wengi wana bang nayo?
Itakuwaje ilikuwa ni audio, ila Ingia ni video. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Umeelewa?
Baada pia hiyo hivi kuja kufanya kazi inaitwa hivi Kijijini.
Naam.
Ulipofanya ile kazi Yaani tuseme kama hivi ulitupa hivi ukaitelekeza. Kwa sababu hakuna promotion ambayo ulifanyia, hakuna video ambayo ulifanyia. Nini ambacho kilitokea hapa katikati?
Ukitaka kuangalia kipindi naachia nyimbo ya kijijini ndo kipindi ambacho nilikuwa na mgogoro na producer Floriz. Afu na ndo kipindi ambacho nimeachana na management yangu, umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni kama changamoto kwenye mziki wangu. Ndio maana hata ngoma unaweza, ngoma imeenda of course, lakini ukitaka kuangalia sikuipambania sana kutokana na vitu ambavyo nilikuwa yani niko stressed sana kipindi hicho na mgogoro na Floriz, nimeachana na management, vitu kama hivyo. Yeah.
Eti maneno ya watu kitaani wanachonga sana.
Kwamba
Bila Floriz huwezi kusogea popote.
inaweza kawa ni kweli lakini inaweza kawa si kweli, kwa sababu mimi na Floriz tunategemeana. Ukitaka kuangalia kati ya hits ambazo Floriz wanazitegemea ni kutoka kwa Ivan, umeelewa? Na kati ya mikono ambayo mimi wanaitegemea ni kutoka kwa Floriz, kwa sababu mimi nimeenda da, nimefanya na producer Maximizer, umeelewa? Lakini nimerudi kwa Floriz kwa sababu natambua na kitu, umeelewa?
Dawa kali.
So dakali mimi nilikuwa naishi kisanii babu, mimi nilikuwa na management babu.
Hebu tuzungumzie pia swala zima hivi la management.
Naam.
Mara kadhaa umebadilisha sana hivi hapa management. Kwa kipindi pia ulitoa kabisa bwana mimi naenda Dar kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pia ukarudi. Management hapa zinabadilishwa sana. Kitu gani ambacho kinakufanya ubadilishe sana hivi management? Hilo ni swala la kwanza, lakini pia swala la pili, saizi upo chini ya management gani?
Cha kwanza ambacho kilinifanya sikubadilisha management. Management ilikuwa ni ile ile, lakini tu watu waliongezeka. Kwanza mimi nitaka kutambua mziki mimi kama mimi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekulia kwenye management. Yani naanza tu ile nakutana na management. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa sivijui kwenye mziki. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua mziki mimi kama mimi. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni msanii ambaye napenda kusimama kama solo artist. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka niujue mziki kiundani, kwa sababu kila nakoenda, hata wewe mwenyewe ulikuwa unapigiwa simu, anakuja kufanya interview hapa. Umeelewa? Lakini mimi connection hiyo na wewe ilikuwa ni ndogo, umeelewa? Lakini hivi sasa hivi tunafanya interview, hii ni connection yangu mwenyewe kama mimi msanii najivunia. Kwa hiyo vitu ambavyo nilikuwa nataka nivijue vitu kama hivi, labda kujuana na watu mbalimbali kwenye tasnia. Yeah.
Tutegemee hivi collab zipi au project zipi ambazo pia zinakuja saizi kutoka kwako?
Project zipo na collab zipo, lakini nasubiri muda tu, muda ukifika tu nitaanza kutoa, kwa sababu kuna muda ambao nilikuwa nimejiwekea mimi kama mimi kwamba ukifika muda fulani nitaanza kuachia kazi zangu.
So nini kitafuata? Ile project hivi itakuja na video au itakuja project nyingine? Na umekuwa mvivu sana kufanya video.
Kufanya video sio vivu. Kufanya video ni mipango, cha kwanza ni mipango, kwa sababu mimi ukitaka kuangalia toka nimeanza mziki nimefanya video mbili tu, Silali na Ingia.
Kibunda.
Umeelewa? Ukitaka kuangalia distance ya Silali mpaka Ingia, unaweza kusema huyu mtu yani ni mtu ambaye anajitambua, yani nimeruka stage kubwa sana, kwa sababu sitaki kufanya kitu ambacho tena kitakuja kunishusha tena, kwa sababu ukitaka kuangalia nimefanya na Dewabe. Dewabe ni director mkubwa. Kwa hiyo nikija kushuka tena labda nikatoa video mbovu, nahisi shabiki hawatanipokea kama ambavyo nitegemea.
Tumeona hivi Ivan hivi umefanya project nyingi sana.
Naam.
Kuanzia ya project yako ya kwanza Silali, Chapombe, na project ambayo imekuwa kubwa zaidi itakuwaje?
Naam. Yeah.
Kwa hiyo kapiga pia project nyingine ambayo umefanya video ya Ingia, lakini pia ukaja kupiga Kijijini.
Naam.
Project kama tano ambazo zipo media. Of course watu wanazijua. Unahisi umefika sehemu ambayo ulikuwa unataka kufika hadi hapo ulipofika?
Naweza nikasema hapana, sijafikia malengo ambayo nilikuwa natamani kufikia kwenye hizo nyimbo.
Malengo yako ni yapi? Na ulitaka ufike wapi?
Cha kwanza malengo yangu mimi ni kuiwakilisha Tanzania kimataifa, kwa sababu Iringa tayari nisha kwa sehemu watu washaanza kunijua kidogo naiwakilisha, lakini mimi malengo yangu ni kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Hayo ndio malengo yangu na ndo ndoto yangu na lazima itatimia.
Ivan, hivi unafikiri ni mambo gani ambayo hivi yanatakiwa hivi yafanyike ili kuweza kufikia malengo?
Cha kwanza kwenye mziki wetu tupate watu ambao wanaweza kupambania mziki wetu kwa dhati kabisa. Sababu ukitaka kuangalia mimi kama Ivan, mimi naandika nyimbo mwenyewe. Nikishaandika nyimbo naenda studio, naenda naimba mwenyewe. Nikishaimba nikucheki Jago unipigie ngoma. Yaani mimi mwenyewe nakupigia. Video director nimtafute mwenyewe, ni shoot labda media nipeleke mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kuna majukumu mazito sana ambayo msanii anayapata. Lakini kama tungekuwa tuna watu ambao wanaweza kutushika mkono, labda kwa mfano mimi naimba nyimbo labda naandika, lakini kuna watu ambao wanaweza kutupambania, umeelewa? Tukafika sehemu fulani tungekuwa mbali, kwa sababu ukitaka kuangalia tuna kazi nzuri tena ambazo takiwa tu tumetoka kama kimataifa kabisa, umeelewa? Lakini tunakosa wale watu wa kutushika mkono. Labda nitolee mfano. Ivan sasa hivi kwa sehemu Iringa washanijua, umeelewa?
Ni juhudi zangu mpaka hapa nilipofikia, naweza nikasema na watu na wadau wangu mbalimbali, ni juhudi zangu, lakini kunakoendelea itakiwa kuwa kuna juhudi sasa za mtu ambaye anaweza kunishika mkono, kwa sababu ukitaka kuangalia ni muziki ni gharama sana bro, umeelewa? Kwa mimi kama mimi inakuwa ni ngumu sana. Sasa hivi mimi ni msanii ambaye nipo chini ya lebo ya Floriz, lakini sina management.
Yeah.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini umepoteza hapa management? Watu wanadai wanakumanage kuwa unazingua sana.
Mimi ni msanii ambaye na respect kila mtu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikamzingua mtu kuhusiana na muziki wangu, siwezi. Wewe mwenyewe unanijua, tumeanza mbali, hatujaizinguana.
Vipi saizi milango iko wazi kama mtu alivyo anahitaji kukumanage?
Yes, of course. Kwa sasa milango iko wazi. Saizi Ivani ni msanii ambaye nasimama mwenyewe kama mwenyewe, kama nilivyokuwepo zamani kabisa kipindi naanza muziki. Saizi ni msanii ambaye kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema ni msanii ambaye anahitaji management.
Bwana sawa. Itakumshara tu kwa jamaa, milango ipo wazi. So kama wewe una kampuni yako au mwenyewe binafsi pia vile unahitaji kumanage, unaweza pia ukawasiliana naye. Labda tuweze kuambia pia watu wanakupata vipi.
Unaweza ukanicheki Instagram natumia official_Ivan, Facebook natumia Ivan Classic. Hivyo.
Tunakumbushana tu wadau kuwa hii ni Hits21, kama kawa ni mwendelezo na mastori mbalimbali kuhusiana na watu ma superstars na wasanii kuhusiana hivi na maisha yao pia ya sanaa. Lakini pia tunakukumbusha hivyo endelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inapatikana kama Hits21, lakini pia tupo Instagram tunakukumbusha tunapatikana kama Hits21. Na siku hii hapa leo tulikuwa na mkali anaitwa Ivan Classic. Bwana, sisi tukushukuru sana kwa kutimba ndani ya mjengo wa Hits21 siku hii hapa leo.
Asante sana.
So tukaribishe tena siku nyingine.
Yeah.
I hope uwe big kama mimi man.
Ah, mimi si kama wewe.
Basi safi, si kazi yetu ilikuwa ni kuweza kuzisogeza mastori mbalimbali, mastori mob kuhusiana na wasanii chipukizi. Tukushukuru sana wewe ambao ulichukua time yako hivi kwa ajili ya kuweza kutuangalia kupitia YouTube channel yetu Mbele Jago the Entertainer, napatikana Facebook, Twitter na Instagram /JAGOAE. Lakini pia behind the camera tulikuwa na mchizi anaitwa J. Sasa sana kwa wote pia ambao mlikuwepo na mmeweza kusababisha mchongo uzidi kusonga mbele, akiwepo pia producer Floriz, akiwepo DJ BK na Temper Hits, mmetisha zaidi.
Ah. Kwanza karibu mgeni, ingia, yeah. Mpaka ndani auweni, maana tayari ushaingia. Kikutana na mwenyeji mwambie, yeah. We mgeni uyajui mengi, ndo jana umeingia. Ah, itafika muda twalaumu yaliyo ndani, iwe siri yangu na wewe, japo kuna.